La kisiasa na ni kwamba aliyekuwa Jaji Mkuu David Maraga anasema yuko kwenye debe kuwania nafasi ya urais katika uchaguzi mkuu ujao, akipuuzilia mbali wanaomshinikiza kujiondoa katika kinyang'anyiro hicho. Maraga amebaini kuwa ana matumaini makubwa ya kuibuka mshindi na kwamba ataliongoza taifa kwa kuzingatia sheria na jinsi katiba inavyopendekeza.
I have made a decision to run for presidency in 2027. Sababu vile nilisema tuko babaya sana. We are in bad shape. Ni nini mi nataka kufanya? My vision is to reset, restore and rebuild Kenya under ukatiba. Hiyo ni kusema tufanye kazi kulingana na katiba yetu. Tufanye kazi kulingana na katiba yetu na kila kitu itafuata njia. Hiyo kazi tukifanya tunatumia 5 pillars. Mheshimiwa amezungumzia hizo. Ya kwanza kabisa ni rule of law, ile tunaita rule of law.
Pata rais ambaye anatupatia nafasi ya kuishi vile inatarajika kwa kikatiba, the country will go very well. Freedom of expression under the Constitution of Kenya, kama tunaweza kupata rais ambaye atatuheshimu sisi, atuwache tu tufanye vile tunataka, vile katiba imeandika, ipatie vijana kazi kabla vile katiba inasema kwa kipengele cha 55, atupatie healthcare kwa vile katiba inasema kwa kipengele cha 43.